Haya jamani, mmeamkaje humu ndani? Na tunaendelea na somo la Kihindi ambapo somo letu la pili tutajifunza kuhusiana na consonant. Konsonanti za Kihindi tutazisoma kulingana na sehemu zinakotokea, yani tukiwa tunazitamka zinatokea wapi. Na hivyo sasa leo tutaangalia zinazotokea kooni. Hapa tunaanza na k, k, k. Na mfumo wa uandishi ni kama ifuatavyo. Utafuata hatua kwa hatua mpaka ufikie hatua ya mwisho kuandika k. Tuangalie mfano. Ek, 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 kon, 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 kha, kha, kha. Na fuata hatua kwa hatua uweze kuandika hii herufi. Khamosh, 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 khel, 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 ga, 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 gulab, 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 pagal, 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 gha, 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 ghar, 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 ghora, ghora, ghora. Tukutane tena wiki ijayo ambapo tutasoma herufi zinazotokea pale mdomo. Khudafis.